Mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge amesema jamii inahitaji kupewa elimu na hamasa kubwa ya kutosha ili kuongeza uelewa kwa ajili ya kuweza kushiriki kikamilifu katika zoezi ya sensa ya watu na makazi. Dr. Mahenge amesema hayo wakati wa kufunga mafunzo kwa wakufunzi wa makarani wa sensa katika chuo cha Veta mkoani Singida, ambapo amesisitiza juu ya wananchi kupewa elimu na hamasa ili kushiriki kikamilifu kwenye zoezi hilo.
Ndugu washiriki wa mafunzo, kama ilivyotangazwa na Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, sensa ya mwaka huu itafanyika tarehe 23 Agosti 2022, yaani kipindi cha chini ya mwezi mmoja toka sasa. Maandalizi yote muhimu ya ngazi ya taifa yamekamilika. Jukumu kubwa tulilo nalo hivi sasa ni kuendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa sensa na wajibu wao wa kushiriki kikamilifu ili tupate maendeleo ambayo ni yanalingana na changamoto tulizo nazo. Kila mwananchi ajue kwamba kujitokeza kwenye sensa hii ni kama vile unaweka kete ili uweze kupata maendeleo zaidi katika eneo lako. Viongozi wa serikali, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kijamii na wengine wote, sote tushirikiane kutoa elimu ili kufanikisha jambo letu.
Mahenge ameongeza kwa kuwataka viongozi wa mkoa wa Singida kujitoa kwa kila namna ili kufanikisha malengo ya serikali kwenye zoezi hili, huku akitoa pongezi kwa vyombo vya habari kwa namna vinavyoshiriki kuripoti sensa ya mwaka huu.
Nipongeze kamati zote, kamati za wilaya, kamati ya mkoa, kwa kweli wanafanya kazi vizuri, tuwapigie makofi mengi sana. Hivyo napenda kusisitiza kuwa ni lazima tufanye kila kilicho ndani ya uwezo wetu kuifanikisha sensa ya watu na makazi ya mwaka huu. Napenda kuvipongeza vyombo vya habari vyote mkoani kwetu kwa namna ambavyo vimekuwa vikiripoti taarifa zinazohusu sensa ambazo zimekuwa zikiwaongezea wananchi wetu uelewa kuhusu umuhimu wa sensa na wajibu wao wa kushiriki kikamilifu.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo ya sensa mkoani Singida wamewaomba wazazi na walezi kutoa taarifa sahihi hasa kwa watu wenye makundi maalum kwenye zoezi hilo.
Kwa Tanzania yetu mimi nimefurahi kwa kweli tulivyoshirikishwa katika mafunzo ya sensa kwa makundi maalum, na tupo tayari kushirikiana na watu wengine. Kwa ngazi ya mkoa tumefurahi sana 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 uongozi wa mkoa, mkuu wa mkoa wetu amewashirikisha viongozi ili na sisi watushirikishe katika haya mafunzo ya sensa.
Awali yote tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutushirikisha watu wenye ulemavu katika zoezi hili la sensa. Lakini nikiwa kama mkufunzi sasa, ninatoa wito kwa wazazi, familia zenye watu ama watoto wenye ulemavu kuhakikisha kwamba zinatoa taarifa sahihi na kutokuwaficha watoto wenye ulemavu ili taarifa zao ziibuliwe na kwenda kupanga mipango mizuri ya serikali kwa ajili ya kuwahudumia na kuleta ustawi watu wenye ulemavu nchini.
Mafunzo hayo niliyopata nimekamilika kabisa, niko vizuri. Nitakaenda kuwafundisha watapokea vizuri. Hakuna sehemu ambapo tutapindisha, hakuna sehemu ambapo tutakwama. Nitoe wito kwa watu wenye makundi maalum, wazazi, walezi, kwa sababu kutakuwa kuna maswali yanayowahusu makundi maalum, watoe taarifa zenye uhakika, watoe taarifa zilizo sahihi ili kusudi kumsaidia Mheshimiwa Rais kuzifanyia kazi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kuu la mafunzo haya lilikuwa kuwajengea uwezo na uelewa wa pamoja washiriki wote kuhusu nyenzo zote za sensa pamoja na utaratibu mzima wa kufanya sensa ya watu na makazi, sensa ya majengo na uhakiki wa anwani za makazi ili waweze kwenda kufundisha katika ngazi ya tatu ya wilaya.
Hawa wakufunzi wetu wanaokwenda kuwafundisha makarani kujiridhisha kwamba walichofundishwa wamekielewa kimatendo na wanaweza kukifanya kwa ukamilifu na weledi mkubwa sana. Kwa hiyo nikuhakikishie tuna timu ambayo ni nzuri iliyokamilika, na hatutarajii katika mkoa wa Singida kuona zoezi la sensa likiwa limeharibika. Matarajio yetu ni kwamba mkoa wa Singida utafanya sensa kwa weledi mkubwa, umakini mkubwa na kukamilisha ndani ya muda uliopangwa.
Kutoka mkoani Singida, mimi naitwa Hamis Hussein.